Huu ndio mlima Kilimanjaro, mlima pekee uliopitiwa na mstari wa ikweta duniani wenye barafu. Makala hii imeandaliwa na mtafsiri wa vitu asilia Aminiel. Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko yote Afrika, wenye mita 5895 ikiwa ni sawa na futi 19,341 juu ya usawa wa bahari. Ni dhahiri ndio mlima mrefu uliosimama huru duniani, yaani freestanding mountain. Pia ni mmoja ya vilele saba virefu duniani, Seven Summits of the World. Kilimanjaro ni moja ya milima ambao sio volkano hai kwa sasa, ikiwa ni zaidi ya miaka milioni 1 iliyopita. Kwa lugha nyingine tunasema ni dormant volcanic mountain. Asili ya jina Kilimanjaro bado haijulikani, japo Johann Ludwig mwaka 1860 alisema Kilimanjaro ni mlima wa msafara na ukuu, yani Mountain of Caravans and Greatness. Jim Thompson mwaka 1885 alisema Kilimanjaro inamaanisha the White Mountain, yaani mlima mweupe. Japo yapo mengi ya kuzungumzia kuhusu jina hili, ila tuachie hapo kwa leo, maana hata Wachaga na Wakamba wana historia juu ya jina hili. Tuendelee. Watu wa kwanza wanaofahamika kuupanda mlima huu katika historia ilikuwa ni mwaka 1889. Huyo ni Hans Meyer na mwenzake Ludwig Purtscheller. Juu ya mlima huu kuna vilima vingine vitatu, yani tunaviita three volcanic cones. A ni kilima kinachoitwa Kibo. Hapa ndipo kilipo kibao cha Uhuru Peak. Hii ndiyo pointi ya mwisho kwa urefu katika mlima huu. Hapa ndo kwenye lile shimo I say, kitaalam linaitwa crater, ambapo zamani kidogo kulikuwa kumefunikwa na barafu. Ndipo mahali uji wa volkano ulipotokea miaka hiyo. B ni kilima kinachoitwa Mawenzi. Ni kilima kilichosimama kwa urefu wa futi 16,893 huku kikifuatiwa na C Shira au Shira Peak chenye urefu wa futi 13,000. Inasadikika vilima hivi vilitoa volkano kitambo sana, ikiwa ni zaidi ya miaka 150,000 iliyopita. Umeanza kunielewa sasa? Okay, turudi mountain kwa kina zaidi. Katika mlima huu kuna kanda kadha ambazo zitakuburudisha katika safari yako. Bado sijakushangaza tu. Aya, mwanzo wa safari. Mlima huu umezungukwa na makazi ya wenyeji, ikiwa ni pamoja na shughuli za kilimo. Ukanda unaofuata ni ukanda wenye misitu mizuri pamoja na wanyama wa kuvutia, yaani wazungu wanasema tropical rainforest. Utafika ukanda wa tatu ambao kitaalamu unaitwa Heather and Moorland Zone. Kisha utafika ukanda wa mwisho unaitwa Arctic Summit Zone. Hapo mimea hakuna kwa sababu za kijiografia. Hapo sasa umenipata vizuri. Unaweza kupanda mlima Kilimanjaro kwa kupitia njia zifuatazo: Lemosho, Marangu, Umbwe, Rongai na Machame. Mtu yoyote ana uwezo wa kuupanda mlima huu kwa kufuata taratibu za Kilimanjaro National Park au kwa kupitia kampuni za kitalii Tanzania. Kwa maelezo zaidi, tembelea official website za kampuni za kitalii Tanzania au Kilimanjaro National Park. Kama makala hii imekuburudisha na kukuelimisha kwa kupitia Afro Science Artist Group, like, comment and subscribe.